Asante sana. Kiufundi mimi kama kocha si mimi nifunga juu haijanizidi mbinu. Imenizidi wachezaji wazuri ndio wamefanya difference, lakini kimchezo timu ilikuwa vizuri japokuwa watoto experience ndogo na uoga, lakini Simba haijacheza mchezo mzuri kusema wametuzidi. Wametuzidi ndio individuality, lakini kimchezo ni kawaida sana. Na wakati kipindi cha pili tumekuja nikaonyesha kila kitu kyote kama watoe uoga, nikizani mechi imechange na bahati nimekosekana tu, lakini mchezo kipindi cha pili kwa vizuri sana.
Maswali?
Nikizani ratiba imenishika sana. Nacheza mechi sasa ya 5 nje ya nyumbani. Tena nacheza na timu nimecheza na Yanga, nikavatisha Azam, JKT na nani. Ndio sema kama ratiba ndio imenibana. Lakini kimchezo na watoto wengi wa vijana najaribu kuingiza kwenye mchezo, experience ni ndogo, naona nimeleta mchezaji mwenye miaka mingi acheze, lakini juu ya kutafuta namna ya umaliziaji vizuri. Nijaribu kumaliza juu anisaidie kwenye kumalizia golini. Ndio sema kama mimi ni kocha, ndio kazi yangu siku zote ni kutafuta namna ya ku change team na kupana matokeo mazuri.
Swali la mwisho kama lipo.
Mteme mechi nyingi za nyumbani, lakini tangu Frank nimempandisha toka kwa timu B akawa vizuri kwa namba 4. Nikaona sasa Idimobi hawezi kabaki nje. Ni lazima nimtafute sehemu kwenye atasaidia timu pia na Frank acheze. Ndio maana mtia kwa namba 6 hata namba 10 Idi anacheza. Ndio maana muita Kiraka. Kila sehemu kimweka kumfanyia training wiki moja anakupatia matokeo mazuri. Asante sana, nitakwambia kama kwanza Simba ni timu kubwa. Wametoka kujeruhiwa huku kwenye wamecheza mechi mbili zote goli 10 wakuwa na shida. Na wana pressure ya mafans na Watanzania kwa jumla. Sasa ni timu yenyewe hauwezi kuja kavamia mara moja, ni lazima kwanza ujifunze wanaocheza kwanza, ujaribu kuwatoa kwenye mchezo. Baadaye ndio ujaribu kucheza nao. Lakini vijana wangu mwanzo wamecheza kwa oga na wachezaji wa Simba wana individuality nzuri sana. Ndio kimesababisha wacheze mechi. Kuhusu international mechi, Simba nitasema kama ni wastaa wa nyumbani. Nani level yao sio ya international. Katika simu kama Mwadui wataonesha uwezo wao, lakini sasa kwa timu zingine kama Al Hilal wanatetemeka. Ndio sema kama nao ingekuwa vizuri watumie mbinu kuzidi individuality kwenye international. Juu hapa nyumbani wanachezesha individuality sana, lakini wakienda nje unakutana sasa hizo individuality zao zinakuwa sasa kwenye kiwango cha chini. Ndio sema kama ni wastaa wa nyumbani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.